Kwa hili Papa Francis, mkuu wa kanisa la Katoliki, ameonyesha unafiki na udhaifu. Haujambo mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Naangalia kwa hili Papa Francis, mkuu wa kanisa la Katoliki, ameonyesha unafiki, lakini pia vile vile na udhaifu. Na ninaongea hivi kwa sababu gani? Utanielewa vizuri sana. Tunaheshimu sana watumishi wa Mungu ambao Mungu amewaita, iwe ni maaskofu, iwe ni mashehe, tunawaheshimu sana sana. Lakini tunapoona kiongozi ambaye anatakiwa kuwa mfano katika jamii, ambaye anaongoza watu kiroho, alafu anaonyesha unafiki, linakuwa kidogo sio jambo zuri. Na ndo hapo tunarudi pale pale kusema, je, ina maana wazungu hawa kwa nini sasa wanapenda na kuwa na unafiki wa namna hii? Okay, ni unafiki gani alivyoonyesha? Ni huu hapa. Juzi amemlaumu Vladimir Putin kwa operation inayoendelea nchini Ukraine. Amelaumu kuwa ni anatumia ukatili sana kuhakikisha kuwa anaiharibu Ukraine. Ndio lawama ambazo Papa Francis amezitupa kwa Vladimir Putin. Okay, ni kila mtu sasa hivi duniani anazitupa hizo lawama kwa Putin kwa sababu ya kile kinachoendelea na operation ambayo Urusi anaifanya nchini Ukraine. Lakini kwa nini sasa niseme kuwa hapa kiongozi huyu mtumishi ambaye ni mtumishi wa Mungu, ambaye ni kiongozi mkuu, ni papa wa kanisa la Roman Catholic kule mjini Rome, ni kwa nini niseme ameonyesha udhaifu na kidogo ameonyesha unafiki? Ni kwa sababu Papa mwenyewe amekiri kuwa kabla ya uvamizi haujaanza wa Urusi, kabla hajaivamia Ukraine, Papa alionana na Vladimir Putin. Na alivyoonana na Putin, Putin alishtaki kwa Papa akamwambia, naona NATO wanaikaribia Urusi na mimi hawa NATO siwataki, na hili litasababisha vita. Papa hakuchukua hatua yoyote, wala hakuongea vyovyote, wala hakuenda kwa NATO kwenda kuwaambia acheni kusogelea kule kwa mwenzenu, endeleeni kukaa kwenye mipaka yenu. Ndicho alichomwambia. Na Putin aliongea kabisa, alimwambia kuwa naona wanaendelea kunisogelea, wanaendelea kunikaribia, na wakikaribia sana kitakachosababishwa hapa au kitakachotokea ni vita, ndivyo vitakavyotokea. Lakini hauwezi kuamini, Papa alinyamaza kimya, hakuongea kitu chochote kile, wala hakuenda kuwaambia NATO, wala hakuenda kumwambia yule rais wa NATO kuwa hiki mnachokifanya sicho kitu sahihi, kwa sababu Putin alionya kuwa ili jambo linaweza likapelekea vita na vita vinaweza vikatokea. Lakini baada ya kuwa hajakubali, amini hajaongea chochote, ndo matokeo yake sasa Urusi ameingia kupigania kile kilicho chake. Ameingia kutetea ardhi yake, ameingia kupigana kwa ajili ya kizazi chake miaka 50 ijayo mbeleni. Kwa hiyo ndipo hapo sasa juzi Papa Francis huyu wa kanisa, mkuu wa kanisa la Katoliki, amekuja na kuanza kumlaani Vladimir Putin kuwa amefanya ukatili na anafanya vitu vibaya zaidi. Lakini wakati huo huo amewapongeza Ukraine kwa kuendelea kupigana. Sijui kama kuna kitu hapa unakipata. Ameipongeza Ukraine kuendelea kupigana, kupigania taifa lao. Wakati huo huo amemlaumu nani? Amemlaumu Urusi. Kama watumishi wa Mungu huwa tunaamini katika amani, kuwa amani ndilo jambo la msingi sana, kwa sababu hata Biblia ukisoma Mathayo 5:9 inasema hivi, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Alichokuwa nakitafuta Vladimir Putin kwa Pope Francis ni upatanishi. Alikuwa anataka waache hawa watu au hawa NATO waache, kwa sababu ukumbuke siku zote Putin NATO anawaita ni kundi la magaidi, ni kundi la manyang'ao, na ni ukweli ni kundi la manyang'ao kulingana na operation ambazo umoja wa kujihami wa NATO umekuwa ukizifanya. Lile kweli ni kundi la magaidi. Hata mimi naungana kabisa na Vladimir Putin kuwa lile ni kundi la magaidi.
Kwa nini? Kwa sababu wamefanya operesheni ambazo kimsingi hata usingetegemea. Hawa NATO hawa tunaowaona hawa, na watu wengine ambao hatuna ufahamu, ambao tunajiita ni wazungu weusi, ambao hatuna ufahamu, tunaweza tukaanza kumlaumu Vladimir Putin kwa kile Putin anachokifanya, lakini pasina kujua wala pasina kuelewa kuwa Putin anachokifanya ni kujaribu kurudisha kile kilicho cha kwake. Kwa hiyo sasa hii Mathayo 5 mstari wa 9 umeona inachokiongea kuwa heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Putin alivyolalamika mwanzo na kumwambia Papa kuwa naona hawa watu wa NATO wananikaribia au wanakaribia ili eneo langu, mbona hakuweza kuongea na hawa watu kuwa no, jamani, msikaribie huku na hapa mtasababisha mambo hapa yataharibika haya mambo. Lakini kitu kilichotokea hapo ni kuwa walimuacha tu na NATO wakawa wamesogea huku. So kumbuka operesheni ya Libya walioifanya ni NATO pamoja na Marekani pamoja na Ufaransa walienda kumuua Colonel Muammar Gaddafi pasina kitu chochote kile. Amewakosea nini haujui. Wakamtangaza kuwa Gaddafi ni dikteta. Dikteta ameua wazungu wangapi? Hauambiwi. Ameua nani? Hauambiwi. Wakati ule wa utawala wa Obama pamoja na Nicolas Sarkozy wa Ufaransa, ambiwa huyu ni dikteta, anafadhili makundi ya kigaidi. Ni kundi gani amelifadhili? Haujui. Ndio maana Putin anasema hili ni kundi la magaidi. Kwa hiyo alichokuwa anakitafuta sasa Putin ni upatanishi. Yaani alitegemea Papa kama kiongozi mkuu wa serikali ya Rome, lakini kiongozi mkuu pia wa kanisa Katoliki, ana ushawishi mkubwa wa kuweza kuwaambia NATO wanachokifanya waache kukifanya. Ukumbuke, nikurudishe nyuma kidogo katika historia. Ukumbuke tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 1922 chini ya Leon Trotsky pamoja na mtaalamu Vladimir Ulyanov Lenin ndio waliokuwa wameanzisha umoja wa Kisoviet. Na umoja wa Kisoviet ulikuwa muunganiko wa nchi 15, Ukraine ikiwa ndani, na ukawa ni umoja ambao una nguvu sana sana, sio kidogo. Na wakaenda hasa Marekani, unajua hapendagi yeye kuwa ni taifa liko chini. Na by the way, ifikapo 2025, 2027 Marekani atashushwa. Hilo ukumbuke, ulijue hilo. Marekani atashuka chini. Kwa nini? Kwa sababu taifa la India, Urusi pamoja na China wamekaa, mpango wao ni kumshusha Marekani asiwe namba moja duniani. Kwa hiyo sasa Marekani hapendagi hiyo kushushwa awe chini, yeye anatakaga kuwa ni namba moja duniani. Kwa hiyo tarehe 4 ya mwezi wa 4 mwaka 1949 Marekani ndipo alipoenda akaanzisha NATO, umoja wa majeshi ya kujihami wa nchi za Ulaya, NATO. Akaenda akaanzisha NATO na kwa lengo moja tu kuwa yeyote atakaye, maana zile nchi ambazo ni wanachama sasa hivi wako 30, na juzi juzi hapa Sweden pamoja na Finland walikuwa wanapeleka maombi na wao wataka kujiunga kuwa wanachama, lakini ni kitu ambacho Uturuki walipiga pini wakasema hapana, hii haiwezekani kwa sababu ya mambo fulani fulani. Magaidi wengi waliokuwa wanaisumbua Uturuki walikimbilia Finland na wakawapa hifadhi kule pamoja na Sweden. Ndio maana Erdogan, rais wa Uturuki, akawa anataka kwanza wawarudishie kama wataka kweli kujiunga. Kwa kura yake hakupiga kuwa hawa wanaweza kufanyaje, waweza kuingia kwenye umoja wa kujihami wa NATO. Kwa hiyo sasa walianzisha kwa mantiki kuwa tutakapokuwa na huu umoja, mtu yeyote atakayejaribu kutishia umoja wetu huu au kutishia mmoja wetu au mmojawapo wa nchi zetu hizi kati ya nchi hizi zilizoko NATO, mtu huyu atakutana nacho. Sasa swali naomba nikuulize, ukiangalia distance ya Libya na Ulaya kuna kilomita ngapi? Je, Gaddafi alitishia nchi gani kati ya zile nchi wanachama wa nini? No, sio kwa sababu aliwatishia wale, ni kwa sababu Gaddafi alienda kinyume, na Gaddafi alikuwa anataka kuishusha dola, na Gaddafi alikuwa na mpango wa kuunda nini? Kuiunganisha kwanza Afrika iwe ni nchi moja, sio umoja wa Afrika, kwa sababu hapa tuna umoja wa Afrika. Kuiunganisha Afrika iwe ni nchi moja, alafu tutafute currency ya kwetu ambayo ingekuwa ni Afro currency, ambayo Afro currency ingekuwa tunatumia ni fedha ambayo ingetengenezwa kwa dhahabu. Dhahabu kwa maana ya maana mbili. Maana ya kwanza ni kuipa thamani kuliko fedha yoyote duniani, lakini maana ya pili ni kulinda rasilimali za Afrika. Mind you, 50% ya Dhahabu duniani inatoka Afrika. Kwa hiyo ndio maana hasa ndio lengo lililokuwa la Gaddafi. Kwa hiyo Marekani alivyoona hivyo, kama huyu anataka kucheza na dola yangu, lakini pia aliwaambia Wamarekani wakitaka kuja kununua mafuta Libya wanatakiwa wao walete dhahabu, wafanye exchange ya dhahabu na mafuta, wasilete makaratasi yaliyoprintiwa alafu wanaita ni dola. Ndio maana wakaishia kumnyonga Gaddafi. Hawa sasa ambao ndio wanasema kuwa waliunda ule umoja kwa ajili ya mtu yeyote ataka kutishia maslahi yao au kuitishia nchi yoyote, wao wataenda watamvamia ikiwa hii nchi ni mwanachama wa NATO. Sasa sio wao, wao ndo walikuwa wanafanya shughuli zao za upanuzi wa NATO wakiwa wanazifanyia pale Ukraine, wakati Ukraine iko mlangoni kabisa na nini, iko mlangoni kabisa na Urusi. Kwa ndio maana sasa Vladimir Putin akamwambia Papa Francis, kiongozi mkuu huyu wa Rome, Italy kule, akamwambia kuwa naona kama wao wa NATO wanaendelea na shughuli zao za upanuzi ambazo tulikubaliana wasifanye shughuli zao za upanuzi huku, na wakiendelea hivi ili jambo litasababisha vita. Ameongea kabisa Putin mwanzo. Na hii habari hata ukitaka kuifuatilia walitoa hawa nini Voice of America VOA, walitoa hii habari kuwa Papa Francis anakiri kuwa ni ukweli walikutana na Vladimir Putin kabla ya vita, walikutana na Putin akamwambia kuwa naona NATO wanaendelea na shughuli zao huku, wanaendelea kuisogelea Urusi, hiki kitu kitasababisha vita. Lakini Papa hakuongea chochote, ila sasa hivi ndio anaongea na kuanza kumlaumu Vladimir Putin kuwa anatumia nguvu sijui nini na nini. Sasa angefanyaje wakati alimuambia kiongozi mkubwa? Kwa sababu Papa ni mtu ameheshimika sana duniani, ni mtu mwenye ushawishi mkubwa sana duniani, kiasi kwamba angeweza kuongea na wale viongozi wa NATO, na wale viongozi wa NATO wangeweza kusitisha hata hiyo nini hiyo kuendelea kuisogelea Urusi, kusingekuwa na vita. Ndio maana nikakusomea ile Mathayo 5:9 kuwa heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Huyu kiongozi wetu huyu Papa Francis angetakiwa kwenda kuwapatanisha hawa, angetakiwa awaite kuwa nyinyi acheni, kwa sababu hiki kitu kiko kwenye makubaliano. Kwa sababu mwaka 1991 wakati Ukraine anajiondoa kwenye ule umoja wa Kisovieti, kulikuwa na makubaliano hayo kuwa asiwahi kujiunga kuwa mwanachama wa NATO huyu Ukraine. Ndio makubaliano waliokuwa wamewekeana. Umeona makubaliano haya na kukiwa na vitu vingi pia na mikataba mingi waliokuwa wamewekeana. Sasa leo hii yamekuwa hayo, Papa huyu huyu tena ndio anasifia Ukraine kuwa wanapigana kulinda nchi yao, lakini akumbuke kuwa Ukraine wanakufa raia wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu Urusi tunasema ni lidude likubwa, na Zelensky anajua kabisa hii anapigana a losing battle, na anajua kabisa kuwa anapigana vita hivi nashindwa hivi vita, lakini anaendelea kupigana, na bado Marekani wanaendelea kumpa silaha Zelensky, na bado Ujerumani naye ameahidi kumpa mahela mengi tu, Uingereza naye ameahidi kumpa hela nyingi tu ili aendelee kupigana, wakati wanajua kabisa kuwa pale huyu bwana anapoteza. Nilikuwa nasikia taarifa ya habari kuhusiana na ule mji wa Severodonetsk kuwa daraja Warusi wamebomoa lile daraja ambalo linaunganisha kati ya ule mji na nchi hii ya nini ya Ukraine. Kwa hiyo manake wale wakazi walioko pale hawatoki. Akumbuke Pope Francis, akumbuke kuwa wale ni watu wanauawa pale, akumbuke vita vinavyoendelea, maisha ya watu yanaendelea kunini. Tusingependa kuona kuwa watu wanaendelea kupigana. Bado hajachelewa. Pope tunajua ni kiongozi mwenye ushawishi mkubwa sana duniani. Naomba angeitumia hii nafasi kwenda kuwakutanisha hawa watu wawili, wakae chini, waongee, wayamalize yale ambayo waliwekeana kwenye ule mkataba wa mwaka 1991 na huu wa mwaka 1997 unaitwa nini? Ule mkataba ambao waliwekeana ambao ni Partition Treaty, awakutanishe waongee, na wakiongea alafu vita viishe. Vita ni vibaya, vita ndio vimeathiri sasa hivi uchumi duniani. Hata Marekani kwenye maisha yamepanda, Ulaya ndio usiseme, huko Afrika pia tumeathirika kwa sababu ya vita vinavyoendelea. Kwa hiyo mimi ningeomba sana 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 kiongozi mkuu wa kanisa la Katoliki duniani Papa Francis angetumia huu muda sio kusifia Ukraine kuwa wanapigana na kumlaumu Putin kuwa Putin anatumia nguvu sana. No, angeutumia huu muda kwa ajili ya kwenda kuwapatanisha na kuongea nao ili vita viweze kuisha. Ninakushukuru sana sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Nakushukuru sana sana, asante.